Kizinga JR, Valentine Day umeiona?
Yes. Nimeiona.
Mmeshinda goli 6 Valentine Day, mmevunja rekodi yenu ile ambayo alikumbana nayo hapo wazee wa makarasha kwa maana ya Ken Gold.
Ya kwanza tuwashukuru sana wachezaji wetu. Wachezaji wetu tunawashukuru sana. Mmeweza kutupa zawadi iliyokuwa safi. Sio unaletewa maua. Maua sio issue. Umeona zawadi tuliopewa sisi watoto wa Dar es Salaam Africans. Migoli toka dakika ya ngapi sisi tunafurahi. Wachezaji wa Yanga ndo wachezaji pekee ambao wanatupa furaha na kuzifanya afya zetu zikae safi na salama muda wote. Sisi sio kama wao. Mtu anakupeleka mpaka dakika 80 huko hujapata goli. Kama una pressure ushadondoka hapo. Lakini dakika za ngapi ngapi tu hapo tayari sisi hao tunachoma viazi jukwani kule. Umeelewa bwana? Kwa watu wapongeze, wametupa zawadi iliyokuwa njema, iliyokuwa safi, tumefurahi.
Lakini nyie Kizinga huwa hamueleweki, mkishinda mmeshinda kwa uwezo, mkifungwa, mkitoa sare, mechi zenu zinachezwa na ubaya ubwela.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Kuna mazingira unajua, kwanza lazima tukubali. Ubaya ubwela wanautaka ubingwa. Wanautaka kwa njia zipi? Watajua wao wanafanyaje. Lakini katika mapambano ya kuelekea ubingwa sio tu kuwaachia wachezaji ndani ya uwanja. Kuna mambo mengi yanafanyika nje ya uwanja. Kuindana hapa tunawindana. Umeelewa bwana? Na ndio maana mimi napenda kuzungumza kitu kimoja. Viongozi wote wa matawi wa Dar es Salaam Africans, msiwaachie viongozi tu wakina Engineer Hersi na wengine. Ni nyakati za kupambana kwa ajili ya Yanga yetu. Wewe mwana Yanga popote ulipo, amka. Watu walituambia wanajenga timu na tulikubaliana. Sasa hivi sio kujenga timu. Sasa hivi wanawinda kweli ubingwa wanautaka.
Hawajasema, lakini
Walisema wanajenga timu.
sasa hivi hawajasema kwamba wanautaka ubingwa. Ubingwa hawajawahi kuzungumzia.
Hey. Wanakuambia, mimi ndo nakwambia mipango yao. Mimi nao nakaa nao. Wanakuambia ubingwa wanautaka kwa namna yoyote, ndio maana wanafanya kila aina ya mbinu. Sio wao tu. Wapo mpaka watu kabineti imeshaandaliwa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanachukua ubingwa. Hawataki kuona Yanga anachukua kwa mara ya 4 mfululizo. Si mbona tulikuwa na subira mkachukua mara 4? Kwa nini nyinyi msitulie? Kaeni mtulie. Mimi niwaambie kitu kimoja. Dar es Salaam Africans, ubora wa timu yetu uko pale pale. Unaweza kuona namna gani ambapo wachezaji walichokuwa nakifanya. Umemwona Maxi Mpia Nzengeli. Nimefurahi kuona Max ameanza. Umeona Kiazizi Stefano kwa namna gani amewafundisha adabu wale wote waliokuwa wanazungumza.
Lakini wanasema hat-trick haina mvuto. Penalti mbili.
Wanasema sasa kama wanasema hat-trick haina mvuto, twende tukawaulize. Hata msemaji wa Simba alijitokeza hadharani akasema ukosaji wa penati umesababishwa na mahusiano ya Hamisa Mobeto.
Na nyie mlisema Mobeto anamharibu Aziz Ki, washabiki wa
Twende kwanza kwa msemaji wa Simba Mediali, alizungumza kukosa penati sio penati, kila mmoja atapiga. Wengine sijui Mobeto sijui vitu gani. Lakini saizi Azizi amekwenda kuwaonyesha adabu na kuwafundisha. Mimi nimefurahi. Hata angefunga hat-trick ya penati tupu, mimi ningefurahi. Kwa sababu gani? Kwa sababu amekwenda kuwaonyesha ni kiasi gani penati kwamba unaweza ukafunga au unaweza ukakosa. Umenelewa? Na ameenda kuwaonyesha watu kwamba Dar es Salaam Africans tuna utaratibu uliokuwa bora. Sio kila mmoja anapiga penati kama wengine. Uongozi umeweka utaratibu, benchi la ufundi, mpigaji wa penati ni Kiazizi Stefano. Hakuna mtu mwingine. Lakini kufunga mtachukua kiatu. Nakwambia atachukua kiatu Clement Mzize. Umeelewa bwana? Atakayefuata pale watakuwa watoto wa baba mchungaji hao.
Maxi na nani?
Na sio Max.
Na mbona Dube umzungumzie katika hiyo list?
Watoto wa baba mchungaji ni wawili. Hao watafungamana magoli.
Nani nani?
Nani na nani?
Dube na Ateba, watoto wa baba mchungaji.
Hadi waombewe.
Haya magoli ya kanisa. Kwa hiyo bwana lazima tukubali.
Kama hatujafika huko naona nakubali kwamba Dube ni steka maombe.
Sio Dube, nimesema magoli ya kanisa.
Si anatoka kwa Dube na Ateba Kizinga.
Hawa watoto wana magoli ya baba mchungaji. Ili ujue kwamba ni magoli ya baba mchungaji, kuna goli moja Pacome alipiga kitu. Umenielewa? Kitu kilikwenda ile tunaita pasi mpenyezo. Pasi mpenyezo ilikwenda direct, Pacome ameshamuona kwamba mtu yuko wapi. Kwa moja kwa moja alipeleka pale pale. Kwa ndugu yetu pale akawa amefanyaje? Akaipaisha juu. Kwa hiyo tuseme kwamba mpaka kufikia mwisho wa msimu tutakuwa na top scorer ni Clement Mzize.
Dube ana magoli 8 lakini.
Ndio, Clement Mzize ana goli ngapi? Ana goli 9, si ndio?
Ndio.
Hana penalti hata moja. Kwa hiyo Clement Mzize, Prince Dube hawana penalti hata moja na hawaruhusiwi. Marufuku Dube kupiga penalti. Marufuku Clement Mzize kupiga penalti. Hizo penalti zina wenyewe basi.
Kizinga mechi tatu hivi sasa Israel Patrick Mwenda anaanza.
Pengine mko radhi sasa yeye kuendelea kuwa chaguo bora kuliko Kibwana ambaye hivi karibuni ameonyesha uwezo mkubwa?
Kwanza niseme kitu kimoja, hiyo ni kazi ya benchi la ufundi. Benchi la ufundi wanaendelea kuwaonyesha watu kwamba namba moja haina mwenyewe. Kwa hiyo ni mapambano yako, ni juhudi zako, namna ambavyo utakuwa umejiandaa. Utakapokuwa umejiandaa vizuri, unaweza ukapata nafasi. Kwa hiyo tunawafundisha tu kwamba wale wanaozungumza hata kuhusu Ikangalombo. Ikangalombo ni kuweni tuna subira. Utakapofika wakati atapata nafasi, atacheza. Unaweza ukamuona Israel Patrick Mwenda. Wakati amefika tu hakuanza moja kwa moja, alikaa benchi, alikuwa anafanya mazoezi huku akitafutiwa namna ya kuwa na fitness. Mwalimu ikimpendeza atamtumia. Tumeona amemtumia. Ubora aliokuwa nao tunaweza tukasema mwalimu umempendeza. Hatukatai kwamba Kibwana Shomari sio mzuri. Ni mzuri lakini wana utofauti. Kibwana Shomari ni mzuri kwenye kukaba, lakini kwenye zile cross sio mzuri sana. Lakini pia Patrick Mwenda ni mzuri kwenye kukaba kidogo, lakini pia kwenye kupanda kumwaga maji ni mzuri zaidi. Umeelewa? Kwa hiyo unaweza ukamtumia hata winga. Kwa hiyo unaweza kuona na faida kuu mbili, kuwa beki na kwenda kumwaga maji. Kwangu mimi amekuwa bora, amedeserve kuwa pale.